Kutoka viwanja vya Leaders Club, na leo ni faraja ya tasnia. Tuko hapa na tumekutana na kiongozi wetu ofisini Dullah Planet. Mambo vipi bro?
Mambo poa, niko salama sana.
Uko poa? Unajisikiaje kuwa hapa siku ya leo?
Najisikia faraja kama ambavyo faraja imetengenezwa hapa uwanjani, na faraja zaidi nimepata kuona picha za wadau mbalimbali wa sanaa, na kitu ambacho pia kimenishangaza kidogo, kuna baadhi ya pictures muonekano wake si mzuri, na tunachokifanya hapa ni kuwapa heshima watu kwa mazuri na makubwa ambayo wamefanya kwenye tasnia, lakini sijui imeshindikana vipi kupata pictures ambazo zina high resolution ili kuwezesha wadau kuwaona vizuri. Kwa mfano, asilimia kubwa ya watu ambao wako hapa inawezekana hawajawahi kumwona James Dandu, na leo nakutana na picha ya Dandu kama iko ina shaka kidogo, lakini ukiangalia kina Amina Chifupa na wengineo ni watu ambao kwa kweli wamefanya mazuri. Kwa hiyo sijui nini kimetokea, lakini kidogo roho imeniuma, umeelewa? Kwa sababu wengi wao unaona wanaonekana vizuri, wanavutia, lakini it's not a big deal. Issue kubwa hapa ni ile hali ya tasnia kukutana pamoja na kuwakumbuka wanatasnia ambao wamefanya mambo makubwa tu kwenye kila sekta ambayo wao walikuwepo.
Hili ni tukio la kwanza kufanyika. Zamani au hakukuwa na matukio kama haya. Unadhani tukio hili lina tija kiasi gani katika tasnia yetu?
Sio mbaya kwa sababu tunapata tu siku ya kuwakumbuka wanetu, lakini naamini kuna taratibu zinaendelea za kuwakumbuka hawa wenzetu kupitia maeneo mbalimbali, familia, washikaji ambao walikuwa nao kama shule, kama kazini, kama wapi. Kwa hiyo hizo shughuli naamini kabisa zinaendelea mara kwa mara, lakini hii katika kutengeneza tu umoja, tukutane, tubadilishane mawazo na tuthamini kazi ambazo wamezifanya. Kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini pia naamini kuna wale ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kukumbukwa katika hali fulani ya iliyo bora zaidi, kwa maana ya kuwaombea dua kule walipo, lakini pia kulipa madeni yao ambayo wao watakuwa wameacha duniani kama yapo, lakini kuwashika mkono wale wanufaika ambao walikuwa wananufaika naye huyo marehemu, kama ni watoto, familia na vitu kama hivyo. Lakini pia si mbaya kukutana kama hivi, tukapiga story, tukafurahia wadau na tukakumbuka maisha yao, tukayasherehekea.
Mwitikio wa wasanii unauonaje, hasa wasanii wa Bongo Flava?
Kwangu sioni kama kuna shida yoyote kwa sababu ni jambo huru. Kuna mwingine unajua pia imekaa kiimani kidogo na nini, umeelewa eh? Kuna mwingine imani yake haimwambii hivyo kwamba kuwa hapa na kuwakumbuka hawa kwa staili hii inawezekana kwake isiwe kitu kizuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kunyosha kidole kwa yoyote yule, lakini tuwapongeze wale ambao tayari wameshafika hapa na wanashiriki hii harakati ambayo inaendelea. Yeah.
Shukran sana for your time.
Crown Media.
Asante sana.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.